Wenzetu ili hapa limekuja kanisani leo. Wanajua kabisa huyu si alikuwa juzi kwenye uzinzi mahali fulani. Pepo lenzetu ili hapa lilikuwa. Sasa unapoenda kuyakemea, wao hawafikiri kwamba una vita nao, ila wanafikiri kwamba unataka uchukue nafasi yao mahali walipo ili uingie wewe, maana wanakuona na wewe ni pepo. Ndio maana wanachukia wale jamaa wanapomwambia tunakuamuru kwa jina la Yesu, wanamwambia Yesu tunamjua, nguvu zake mlizonazo ziko wapi? Paulo tunamjua, tunamsikia nguvu zake za Paulo tunazijua, ninyi ni wakina nani? Swali linaulizwa kwa watu waliopoteza imani na walikuja na second faith, wanakuja na imani ya kurithi, wakifikiri kwamba kwa imani ya baba zao wangetoa mapepo. Nataka niwakumbushe asubuhi ya leo, hatutoi mapepo kwa jina la babu wala la bibi. Tunatoa na kufukuza nguvu za shetani kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Huyo ndiye kwa jina lake Biblia inasema magonjwa yanapona, kwa jina lake mapepo yanakimbia, kwa jina lake viwete wanatembea, kwa jina lake viziwi wanasikia. Kwa hiyo kama kwenye kambi hii tunahitaji kuwa na nguvu za Mungu, lazima tukubali kuzivua nguvu za shetani. Katika makambi haya, kama tunahitaji kuwa na matumaini ya imani ya Yesu, lazima tuitoe imani yetu kwa shetani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Walipokuwa wanaendelea, unajua, ngoja nikuambie, mapepo yanapiga, na wakati fulani Mungu ametufichia aibu wakati tunapoenda kuombea wagonjwa. Maana kuna muda tunaenda kuombea pepo na kuna mapepo huwa yanaropoka wakati fulani. Ninaweza nikakuropokea na kukwambia na wewe upo hapa ndugu yangu, na wewe upo hapa, na wewe unaomba, maana ninakujua vizuri. Na muda mwingine akikasirika, hujawahi kusikia mtu anaomba akaweka klebu moja ya yanawapiga kweli. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yanawapiga maana wanajua wengi ni wapiga porojo, wengi ni hawana imani ya kweli, ni mamessenger wa shetani ambao wanaishi kwenye nyumba za Mungu wakilitaja jina la Yesu, kujificha kwenye mwavuli wa neno, lakini maisha yao hayamwakilishi Yesu. Na wale jamaa walijificha kwenye mwavuli wa neno, walijificha kwenye wadhifa wa jina la Yesu ili watende mambo yote waliokuwa wanayataka, ila nia ilikuwa ni kutenda uovu ndani yao. Sasa sikiliza kilichotokea. Biblia inasema wale mapepo walipogundua kwamba hao jamaa hawana imani, wakaanza kuwaonea. Halo? Wakaanza kufanya nini?
Kuwaonea.
Biblia inasema wakawaweza, na walipofahamu wakawaweza, wakatoka wakawapiga, wakawavua nguo, wakakimbia wakiwa uchi. Ngoja nikwambie, tukimpoteza Yesu moyoni,